Manje, manje, ese manje, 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 ese so akelwa muchwe ulitata na Yesu
Ole Tata na Yesu Mwana aebwe anye Mwami wa bose.
na ebwe anye mwami. Haleluya. Sasa tunataka sikia neno alafu tuingie katika maombi, sawa? Jana tuliongea, mfunge dirisha, funge dirisha. Jana tuliongea kuhusu la loi de multiplication, la loi de multiplication. Sijui niitaje kwa Kiswahili la loi de multiplication, sijui niite sheria ya kuongezeka, the law of multiplication. Niliwaambia hivi jana kwamba Mungu anaongoza hii dunia kwa kanuni zake. Hizi ni sheria ambazo mkizitii moja kwa moja mnapata matunda yake, na sheria ni nyingi sana ambazo Mungu anaongoza nazo hii dunia, na Mungu alishaka seti hizo sheria na wala hawezi badilika tena, na wala hizo sheria haziwezi badilika. Ina maana Mungu kwa sasa haongozi dunia kulingana na presha za mwanadamu. Mungu haongozi dunia kulingana na haraka haraka zetu sisi. Mungu haongozi dunia kulingana na matukio yanayotukia. Mungu anaongoza dunia kwa sheria aliyoiweka yeye, na ni hiyo sheria ndio inasimamia hii dunia. Kuna sheria za angani Mungu alizoziweka, na hizo sheria za angani zinadumu, ziko hapo, sawa? Wewe upende usipende, hizo sheria ziko hapo na ndizo ambazo zina control kila kitu. Kuna sheria ni nyingi sana, il y a beaucoup de lois que Dieu aurait mis pour gérer le monde et les humains et tout l'univers et même avec les anges. Ils sont gérés par les lois. Yaani hizi ndio siri ambazo mnapaswa kujua kwamba ijalishi kwamba wewe ni Mkristo, lakini pia kumbuka ya kwamba kuna sheria za Mungu zingine ambazo zipo. Haijalishi wewe ni Mkristo au ni mpagani, lazima utapata consequences ya hizo sheria. Unaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo Ukristo haukueskive wewe kutokutii hizo sheria. Usipozitii utapata madhara yake. Amen. Niliwapa jana mfano wa jua. Jua ni sheria ya Mungu, c'est la loi de Dieu que le soleil sera là et elle doit vous éclairer. Kwa hiyo wakati jua linaangaza, wewe upende usipende, jua linaangaza. Sawa? Uwe Mkristo usiwe Mkristo, jua linafanya nini? Linaangaza. Uwe mwizi usiwe mwizi, jua linafanya nini? Linaangaza. Sababu ni sheria ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wewe ukipenda kuona jua lazima ufike mchana, jua utaliona, ijalishi wewe ni nani na ijalishi umetoka wapi. Donc ce sont des lois de Dieu. Hatuangaziwe na jua sababu tuko wa Kristo, hapana. Wala hatuangaziwe na jua sababu tunaomba sana, hapana. Hatuangaziwe na jua sababu tunahubiri sana, hapana. Hatuangaziwe na jua sababu tunampenda Yesu, hapana. Tunaangaziwa na jua sababu ni sheria ya Mungu. Jua litangaza mchana na usiku giza, full stop. Yaani upende usipende, jua mchana litaangaza. Uwe Mkristo usiwe Mkristo, jua mchana litafanya nini? Litaangaza. Kwa mfano niwape sheria nyingine, sheria ya kupanda. Sheria ya kupanda ni kushuka. C'est une loi de Dieu. Ukipenda upande, ukipenda Mungu akupandishe, ukipenda upande kimaisha, jifunze kushuka. Very simple. Kwa hiyo hizo ni sheria ambazo haziwezi badilika. Ukiwa mtu wa kujipandisha hivi kila saa, hutafanikiwa, utakufa maskini. Na wewe ni Mkristo, unaingia kanisani kila siku, lakini pia unakufa nani? Maskini, fukara, ombaomba. Ijalishi Ukristo wako. Yaani tofauti kwanza ya kutii neno, pia kuna kutii sheria za kanuni za Mungu. Simaanishi amri 10 hizo, hapana, okay? Namaanisha hizi sheria zingine. Nashindwa vizuri kuzitafsiri kwa lugha nzuri ya Kiswahili.
Nakosa maneno mazuri kwa kuongea hizi sheria. Amen. Kwa hiyo hizo sheria hizo ndo ambazo zinaua Wakristo wengi sana, ambao wanaishia tu upande huu wa kutii Yesu, lakini pia wanasaulika kama kuna hizi sheria. Na hapa ndo kwenye wapagani wengi sana wanatupatia hapa. Wao wanatii hizi sheria lakini hawatii Yesu. Sasa iko hivi, unapotii hizi sheria hizi, hizi kanuni za uongozi wa dunia ambazo Mungu aliweka, bila kumtii Yesu utapata matokeo ya hizi sheria, lakini ukifa unaenda kuzimu. Unaona hapo sasa eh? Na unapotii Yesu bila kutii hizi kanuni, unaweza ukaenda mbinguni, lakini duniani utaishi maskini. Unaona ninavyoongea hapo? Sasa ili kwamba uwe Mkristo wa kweli na uishi vizuri duniani, inapaswa umtii Yesu na utii hizi kanuni ambazo Mungu alizoziweka kwa ajili ya wanadamu na uongozi mzima wa dunia. Sasa leo nataka niongelee kuhusu sheria ya kuongeza au la loi de multiplication. Amen. Hii la loi de multiplication, c'est une loi de Dieu. Ni sheria ya Mungu, sio sheria ya mwanadamu. Ni Mungu ndiye aliyeiweka. Sawa? Okay, Stany, fungua Biblia yako. Kristiana, na wewe fungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza. Fungua haraka kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza. Umeshafika hapo eh? 28. Mwanzo 1:28. Inasemaje? 28. Mwanzo 1:28.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia, eh?
Mungu akawaambia,
Mungu akawaambia, anaambia wanadamu, eh?
zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Nisome kwanza kwa Kiingereza hapo. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply. Multiply. Kwa hiyo ni Mungu ndiye aliyeambia wanadamu wajimultiplie. Voilà pourquoi kutoka kwa watu wawili leo dunia tumejaa zaidi ya watu milioni 8. Kutoka tu kwa nani? Kwa Adamu na leo tuko zaidi ya milioni ngapi? Donc ni sheria ya Mungu ya kuongezeka. Sasa hii sheria ya Mungu ya kuongezeka ni sheria ambayo ilishawekwa, iko hapo. Haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe ni mpagani, haijalishi wewe ni mchawi, haijalishi wewe ni mwizi, haijalishi wewe ni nini. Wewe ukitii tu hiyo sheria ya Mungu ya kuongezeka, unaongezeka. C'est la loi de Dieu. Yaani kwa kawaida mtu akioa lazima azae. C'est simple et c'est comme ça. Hata wachawi wakioa hawazai, wanazaa. C'est la loi de Dieu. Hivi mnaelewa vizuri eh? Tunaelewa vizuri kwamba hizi sheria za Mungu ni tofauti na Ukristo. Sasa wewe kama Mkristo unapaswa utii sheria za Mungu na utii pia kanuni za Mungu, yaani na utii na Yesu mwenyewe. Tunapatana vizuri eh? Stanifungua kitabu cha Hosea. Hosea 2:17. Hosea 2:7. Hosea 2:7. Hosea 2:7.
Naye atawafuata wapenzi wake, lakini hatawapata.
Unasoma kitabu cha Hosea?
Hosea 2:7.
Soma tena, endelea.
Naye atawafuata wapenzi wake, lakini hatawapata.
Naye atawatafuta wapenzi wake lakini hatawapata.
Atawatafuta, lakini hatawaona. Ndipo atakaposema, nitakwenda nikimrudie mume wangu wa kwanza, kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa.
Ishia hapo. C'est ça la loi de multiplication. Sasa twende sasa haraka. Hapo tunamaliza kwa wanadamu.
Sababu kama sheria ya Mungu ipo, ni kwa watu wote na ni kwa vitu vyote, mpaka kwa kuku hiyo sheria hii ipo, sheria ya kuongezeka. Mpaka kwa mnyama hiyo sheria hii ipo, mpaka kwa miti hiyo sheria ipo. Je, miti haiongezeki? Inaongezeka. Leo unakuta mti hapa, kesho yake unakuta mti mwingine unaongezeka, kesho yake mti mwingine unaota, kesho yake mti mwingine unaota. Kwa nini ile miti inaendelea kuota na kuwa mingi? Ni kwa sababu ni sheria ya Mungu ya kuongezeka. Unanipata vizuri eh? La loi de multiplication. Yesu mwenyewe alimultiplier. Yaani neno kuongezeka naona kama vile alina ladha vizuri eh? Yesu mwenyewe alimultiplier mikate mingapi na samaki wangapi na akalisha watu. Donc ili ilikuwa proof ya Yesu kuonyesha ya kwamba c'est la loi de Dieu de multiplier. Unaelewa vizuri hapo eh? Sasa naomba msikilize hapo. Katika sheria ya Mungu ya kumultiplier kuna vitu vifuatavyo ambavyo lazima uvitii wewe katika maisha yako ya kila siku, ili kwamba sasa na wewe vitu ulivyo navyo viweze kujimultiplier. Tunapatana vizuri eh? Kwa mfano hapa Miriamu iko anafanya uchuruzi, ili kwamba pesa zake zijimultiplier na zisiombe, haina haja ya kwenda kuona wafumu, waganga wa jadi, haina haja ya kwenda huko kote. Ni haja tu ya kutii tu sheria za Mungu zenye kuwa katika neno lake basi, na pesa zake hazitaomba. Ni yani hakuna haja ya kwenda à gauche à droite, ni utii tu hiyo sheria tu. Donc yenyewe inakuja automatically. Vous comprenez automatiquement quand je dis automatiquement? Yani ni mambo ambayo yanakuja yenyewe. Ni kama vile ndevu. Mwanaume kupata ndevu, je, anakuwa anafanya dawa ili apate ndevu? Donc c'est automatique, ça se trouve en lui. Yeye tu anakomaa, ikifika wakati ndevu zinakuja zenyewe. Ça ne demande pas les exercices. Ça ne demande pas mpaka uombe sana ili upate ndevu. Inaomba mpaka ufunge ili upate ndevu. Hapana. Ni zenyewe zitakuja muda na wakati wake ukifika. Et c'est de la même avec la loi de multiplication. Sasa dans la loi de multiplication kuna kitu ambacho Mungu aliweka mbegu, semence, mbegu. Sasa kwa mfano niliwapa mfano wa avocado, avoka. Si unajua avoka? Katika kila kitu ambacho kitajimultiplier Mungu aliweka mbegu. Unalipata vizuri hapa? Kwa mfano hapa tuko na mti wa kasia, mti wa mtalabani. Ule mti wa mtalabani uko na mbegu. Sasa ile mbegu ile inapoanguka katika udongo, inaoza, ndiposa inazaa nyingine. Yesu aliyahubiri humu katika maandiko eti mbegu isipooza haiwezi ikazaa nyingine. Ndo maana hata watu wanabatizwa ili tufe pamoja na Yesu, na tunaonekana kama tumeoza, ili sasa tufufuke tuingie katika ufalme wa Yesu. Mnapata vizuri hapa? Kwa hiyo sasa ile mbegu ile ndio kitu cha kutunza. Na ndio maana nikamwambia siku ile ya kwamba Mungu ndio maana alifanya mbegu zote kuwa chungu, ili kwamba mwanadamu aelewe katika akili yake kwamba hiyo si ya kula. Mbegu sio ya kula. Ukila mbegu unaharibu kila kitu. Nikawapa pia mfano wa mbegu ya chungwa. Chungwa lote si ni tamu? Orange. Orange yote kila unasikia utamu. Lakini ukifika kwenye zile mbegu za orange, je, ziko tamu? Ziko chungu. Utakula mbegu za orange? Kwa nini Mungu alifanya mbegu zote ziwe chungu? Ni kwa sababu Mungu anapenda tutii sheria yake ya kuongezeka, ili kwamba tusile kilicho chungu, tuende tukiweke katika udongo kioze, ili kizae vingine. Utaenda katika udongo unaweka kapunje kamoja hivi kachungwa, kapunje kamoja kachungwa. Katika kale kapunje kachungwa kutatoka mti kabambi ya chungwa, na ile mti kabambi ya chungwa itaweka machungwa mamio.
Mamilioni. Vous comprenez la loi de multiplication? Kwa hiyo katika hii loi de multiplication kuna kitu ambacho kinaitwa nini? Mbegu. Sasa c'est cette semence là, ni ile mbegu pale sasa inapowekwa katika udongo mzuri, alafu inajiongeza, inazaa kitu kile kile, ça donne naissance à la même semence. Ndio maana Mungu alisema kila mbegu na ijiongeze, ijizae, ijimultiplie. Kwa hiyo ukitaka vitu vyako vijimultiplie, chunga mbegu, ipeleke kwenye udongo. Mnaelewa vizuri hapo eh? Ukitaka avocado zako ziwe nyingi, chukua mbegu ya avocado, usiharibu mbegu, usikule mbegu, usitupe mbegu, lakini mbegu iweke kwenye udongo ili kwamba izae avocado zingine. Vous comprenez qu'est-ce que la loi de multiplication? Na hiyo ni sheria ya nani? Ya Mungu. Amen. Sasa Mungu naye akasema katika kitabu cha Malaki, eti munijaribu katika sadaka zenu na vya kumi vyenu, muone kama sitafungua milango ya mbinguni. Kwa hiyo pour que tu puisses réussir en ce que tu fais, ili kwamba ufanikiwe katika yale unayoyafanya, usikule mbegu. Hebu hatujaenda kwanza katika mambo ya kiroho, tuende katika mambo ya kawaida. Huko mchuruzi Miriam, hivi mtaji wako ni wangapi?
4, 4,
Eh? Okay. Miriam anaenda msoko, ile 80 yote ananunua hayo manyama, masoda, anakula, anashiba. Vile ile mtaji itaongezeka. Amekula mbegu.
2,
Kwa hiyo unapokula mbegu unaharibu multiplication, haiwezi ikawe tena. Vous avez tout abîmé. Sasa hapo ndo kuna shida ya watu wengi wa Kristo kutokufanikiwa. Sababu ya kutokufunzwa, wanakula mpaka mbegu. Mnaelewa vizuri hapo eh? Sasa nyinyi hapa mpashi kula mpaka mbegu. Sababu ukila mbegu unakula kilicho kichungu na kitakuuma tumboni. Amen. Sasa mbegu inarudishwa kwa udongo. Sababu mbegu, kila mbegu iko na vitu vitatu. Mbegu iko kwanza na ganda linaloifunika, ganda la kwanza. Mbegu iko na ganda la pili. Baada ya ganda la pili sasa ndo kuna kauzima kadogo. Ukiona mbegu ya muhindi, sema hapa sina muhindi ningewaonyesha. Wakati unachukua ule muhindi unaweka ndani ya udongo, ule muhindi unaoza. Kile chote cha ile yote nyama ya juu ile yote inaoza. Ile ingine nyama ya pili yote inaoza. Kale kauzima kale kako mkale kananika ndani, si mnaona?
John, Kajon.
Eh? Kale kajione kale ndani, kale ndo kana uzima. Na ni kale ndo waga kanaota. Ina maana hivi vingine vyote ambavyo vinazunguka mbegu hivi ni maganda ambayo yanaozaka. Hivi mnaelewa vizuri? Sasa uzima uko mkale ka kitu kadani. Sasa na sisi hivyo hivyo. Amen.
1,
Mnajua mbegu ni nini? Ni neno la Mungu.
1,
Ili kwamba neno la Mungu nalo lijimultiplie, linapaswa lipate udongo mzuri, ambao udongo ni nani? Ni biadu. Sasa ili neno likishapata ule udongo mzuri ndani ya biadu, si mnajua kuna aina tofauti za udongo. Yesu alipeleka ule mfano, mbegu zimoja zikaanguka kwenye udongo wa miba, zingine zikaanguka kwenye udongo wa majiwe, zingine zika. Sasa sisi hatutaenda huko, tuende moja kwa moja kwenye ule udongo mzuri. Ile mbegu ikianguka kwenye ule udongo mzuri, ile mbegu inaota na inajimultiplie, inazaa zaidi. Vous avez compris là-bas? Aha. Kwa hiyo hiyo ndo sheria, c'est ce qu'on appelle la loi de multiplication. La loi de multiplication ni nini? La loi de multiplication ni nini? Ni kupeleka ile mbegu ioze ili izae nyingine. Vous avez compris là-bas maintenant? Simeshaelewa hapo eh? Ah. Na wewe mbegu yako ni nini? Sababu mbegu unapoitoa Unaitoa, unaitoa kabisa, sio yako. Mbegu sio yako. Mbegu unaitoa ili kwamba upate matunda yake mengi. Ni kama vile gisi tunatoa impôt, tax kwenye serikali. Mnajua kama zile tax na impôt zinajengaka barabara, tunalipa serikali les taxes et les impôts, si ndio vile? Serikali inachukua zile tax na impôt inajenga barabara, sisi tena tunapitia kwenye zile barabara. Hivyo nani ndo amefaidika? Si ni sisi raia. C'est exactement la même chose avec Dieu. Wakati tunapotolea Mungu cha kumi, ile ile cha kumi tena Mungu anatufungulia madirisha ya milango na inaongezeka, inajimultiplier. Kwa hiyo cha kumi yako, sadaka zako unazopatia watu wengine, unazotoa kwa watu wengine, ndo mbegu yako unayopanda. Sababu gani? Sababu Biblia inasema ya kwamba mtu atavuna kile akipandacho. Vous comprenez? Donc c'est ça la loi de Dieu. Ukivuna chuki, utapanda chuki. C'est simple que ça. Yaani hii haiombi uwe mpagani, haiombi uwe Mkristu, haiombi uwe nani. Ukipanda chuki, we kazi yako ni kuchukia watu tu, unachukia watu, unachukia. Wewe simama, ikala pale kwa mlango. Kazi yako ni kuchukia watu, unachukia watu, na wewe utavuna chuki. Sasa simama hapa kwa mlango. Sasa cha ajabu wewe hautavuna tu chuki moja. Ulipanda chuki hapata hapa, eh? Utavuna mabeseni ya chuki. Mabese? Ulipanda fitina yapata hapa, utavuna mabeseni ya fitina. Yaani apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda upendo utavuna upendo. Kwa hiyo jitahidini muangalie mnapanda nini. Kila mtu ajiulize anapanda nini. Ukipanda usingizi utavuna usingizi. Sababu kuomba uombi, wewe ni kusinzia tu. Kila siku ni kusinzia. Maanake unapanda usingizi, utavuna usingizi. Wachawi watakuja wanakufinya. Ni matokeo ya usingizi wako kutokuomba. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo sasa hakikisheni mnapanda mambo yaliyo bora. Amen. Kwanza hapo hapo hakikisheni mnapanda matendo mema ndani ya watu. Sababu yale matendo mema unayoyapanda utayavuna. Wabembe wanasemaka masoka tamachobola. Mnasikia vizuri eh? Masoka tamachobola. Ukitendea mtu mema, yale mema yatakurudilia tu. Yaani mema, ukiwa mtu mzuri, mazuri yatakurudilia. Ukisaidia mtu leo, ule msaada utakurudilia tu. Na unaweza ukarudia mpaka hata kwa watoto wako, mpaka hata kwa wajukuu wako. Ina maana maisha tunayoishi sisi leo mazuri hapa ni kwa ajili yenu pia. Watu baada ya sisi kuondoka, nyinyi mnabaki, watu watakuwa wanasema sasa ono mwana alo atele chakai. Sasa ono mwana abili ntwangi. Kuko mzee mmoja alikuwa anakaa hapa Akilimali Kikoma. Ule mzee wa kutoka Lulenge. Kumbe alisomea mu miguu ya babu. Babu Stefano. Babu yangu mzaa baba. Ule mzee alikujaga hapa, babu akamsomesha, babu akamlisha. Sawa? Ona, babu sasa fariki. Babu alifariki tangu mwaka 1975 ndo babu alifariki. Zamani sana, eh? Sasa hapa majuzi nikakutana na ule mzee barabarani, huyu mzee huyu Akilimali. Akaniuliza, Langi, wewe ni mjukuu wa mzee Stefano? Nikasema, mimi ni mjukuu wa mzee Stefano. Akaja akapiga yambi. Akasema, babu yako alikuwa tajiri. Sababu babu alikuwa tajiri hapa, eh? Babu ndo alikuwa wa kwanza kujenga nyumba ya ghorofa. Babu ndo alikuwa wa kwanza kununua gari. Babu ndo alikuwa wa kwanza kuwa na redio. Watu wote walikuwa wanakuja kusikiliza habari hapo. Kimoja kiredio anakifanya fanya. Tu vois?
Babu ndo alikuwa wa kwanza hapa kujenga kanyumba ka gorofa. Na watoto wanasema Stefano ngake nyumba ya etaji. Babu ndo alikuwa wa kwanza kununua gari. Kwa hiyo babu alikuwa na nyavu nyingi hapa za kuvua samaki. Sasa akasomesha ule Akilimali ambaye ni mtu wa Lulenge, sio ndugu yetu hata kidogo. Sasa leo hii ule Akilimali anakuja kufanya yale matendo mema, yanaanza nirudilia mimi mjukuu. Mema ambayo alifanya nani? Babu. Yaani apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Les enfants c'est comme ça dans le monde. Ukiwa kazi yako kutukana tukana watu, ubongio tu. Utatukaniwa tu na wewe. Yaani vipande vishuke na wewe utatukaniwa. Hapa hapa duniani hapa, hapana mbinguni, hapa hapa hivi. Ukiwa kazi yako kuuaua watu, na wewe utauawa. Upiko mwele mtu wa angu. Na ndio maana mnaona watu wako wanakufa kufa ovyo hivi. Msisemeseme haraka. Amen. Ikiwa kazi yako kutetateta watu, na wewe watakuteta. Sasa wewe utateta mtu siku moja, wewe utatetwa wiki. Sababu c'est la loi de Dieu. Apandacho mtu ndicho atakacho vuna. C'est la loi de multiplication. Kazi yako ikiwa kuibaiba, na wewe utaibiwa. Sasa wewe utaiba mtu shilingi 1000, wewe utaibiwa dola 100. Sababu ulipanda ili uvune yaliyo mengi. Kwa hiyo sasa inategemea unapanda kitu gani. Amen. Je, mnapanda mambo mazuri? Mtayavuna kwa wingi. Na wakati yale mambo utaanza kuyavuna, utashangaa. Ndio maana iweni makini na kile mnachokipanda. Niliwaambia kuhusu habari za chakumi. Chakumi ndiyo mbegu yako. Unapoenda ipanda hiyo chakumi yako kwa Mungu, unampa Mungu chakumi yako. Mungu hawezi danganya. Mungu anaweza sema bongo? Hapana. Yeye alishasema nijaribuni kwa dhaka zenu, muone kama sitafungua milango ya wapi? Ya mbinguni. C'est lui-même Dieu qui a dit ça. Sio mimi, ni Mungu ndiye aliyesema. Sasa Mungu anaweza danganya? Hapana. Ukimjaribu kwa hiyo, hakika atakufungulia milango ya mbinguni na atakutendea makuu. Sababu umepanda hiyo, sababu umempa hiyo. Kuna ndugu mmoja, yani hii sheria watoto nataka mueleweke, ukitaka kupata ujue kutoa, basi hakuna dawa nyingine. Ukitaka kupata ujue kutoa. Kama haujui kutoa, hutapata. Utakufa maskini, utatafuta mpaka utachoka. Utaenda misisi kuchimba dhahabu, hautapata. Utalia mpaka macho itageuka ruji. Utakufa njaa mpaka hautasababu kitu. Dawa ya kupata ni kutoa, ni kutoa. Full stop. Inapaswa kujifunza kupana. Basi wakati unatoa utapata. Yesu alitoa, Mungu alitoa mwana wake wa pekee. Leo dunia mzima wa Kristo ndo wengi. Na Mungu alitoa mtu huyu umoja tu ili aje afe kwa ajili yetu. Sasa ona ambao Mungu amepata. Yaani yeye kwa kutoa mtu mmoja amepata watu mabilioni. Dawa ya kupata ni kutoa. Usipojua kutoa huwezi pata. Kuna mpendwa mmoja pale Kinshasa pale alikuwa anatafuta pesa ili aoe. Unasikia vizuri hapo eh? Huyu ndugu alikuwa amebaki tu na dola 3,000. Alishatafuta pesa anashindwa. Anatafuta pesa anashindwa. Zile dola 3,000 haziongezeki. Akakumbuka hii loi de multiplication. Akakumbuka haya mahubiri. Akachukua zile zake dola 3,000. Akaenda kwa mchungaji. Akaambia mchungaji, hizi pesa nakuja kuzitoa, zifanye kazi ya Mungu, zisafishe hili kanisa, zinunue tofali za kujenga kanisa. Mchungaji akamuuliza kwa nini? Sasa kwa sababu hizi hela ziko ndani ya nyumba haziongezeki, ila nikizitoa kwa Mungu, Mungu ataziongeza. Mchungaji akaambia ule ndugu sawa, haina shida. Akachukua ile dola 3,000 akanunua vitu vya kanisani, akafanya kazi za Mungu, pesa yake yote ikaisha. Sawa? Na ndugu akaendelea tu kuingia kanisani.
Siku moja baada kama ya miezi 3 akaja mgeni mmoja anasema, wewe nitakuoea, ninakupa na kazi na kujengea na nyumba. Unaona mambo Mungu jinsi alivyo. Kwa hiyo huyu mgeni akaoea yule ndugu, akampa kazi, akamjengea na nyumba, na leo ndugu anafanya kazi na mke wake na anaishi maisha mazuri. Donc les enfants c'est automatique. Unataka upate, jua kupana. Full stop. Ukiwa mtu ambaye hujui kupana, utakufa maskini. Uko hata na 1000 pana. Donne à quelqu'un, c'est la loi de Dieu. Wewe mpe tu mtu. Chukua tu ile yako 1000 mpe mtu. Na kuhakikishia ukipana 1000 utapata tu zaidi ya 1000. Donc kadiri zaidi unavyojua kupana, zaidi unavyopokea. Lakini ukiwa kila kitu kukula wewe mwenyewe, kila kitu kukula wewe mwenyewe, kila kitu kukula wewe mwenyewe, utapata shida. Hebu msikie kama mfano tuliosikia leo kanisani, wa yule mama Elia na yule mama Msunamiti. Si mlikuwa kanisani? Yule mama Msunamiti alikuwa amebaki na unga kidogo, mafuta kidogo, mai kidogo, apike yeye na mtoto wake wakule na wafanye nini? Elia anafika. Ule mama Msunamiti alikuwa anajua Elia? Hapana. Ila mtu anafika anasema, mama, naomba unipigie nikule. Anajiuliza, huyu mama ni vitu gani? Yaani mimi ninabaki na kaunga kadogo nikule na mtoto wangu, wewe unakuja nikupigie ukule. Aseme unipigie mimi nikule. Ule mama akampigia Elia. Akampa Elia. Elia akala. Vous voyez la loi de multiplication, hein? Ule mama alipotoa, Elia mtumishi wa Mungu akala kile chakula chake. La loi de multiplication. Vile vile ambavyo Elia alivyokula vikaongezeka, mafuta yakaongezeka, unga ukaongezeka, maji yakaongezeka. La loi de multiplication. Kwa hiyo hiyo ni sheria ya nani? Ya Mungu. Ukitaka kufanikiwa, jua kutoa. Hakuna dawa nyingine. Hakuna dawa nyingine. Ukitaka kufanikiwa, jua kupana. Ukitaka kufanikiwa, jua kutoa. Jua kusaidia wengine. Jua kuwapa watu wengine. Wape mayatima, wape watu maskini, watu walio katika haja, wape watu wanjane, wape watumishi wa Mungu. Toa katika kazi za Mungu, invest katika kazi za Mungu. When you invest like that, God will multiply what you have. Simeshajua siri hiyo. Kuna tatizo tena pale vile. Kwa hiyo hapo ukifa maskini ni kupenda kwako sasa. Sababu unaweza ukawe Mkristo mzuri na ukafe maskini. Kwa sababu gani? Sababu ya kutokujua sheria ya kuongezeka, sababu ya kutokujua la loi de multiplication. Mais ukiishi na unajua hii loi de multiplication, huwezi kuwa maskini. Jamais. Huwezi kuwa maskini. Utakuwa vizuri sana na utakuwa. Sababu sasa mtu mwenye yuko na roho ya umaskini, yeye anakuwa kwa tu sina, sina. Wanakuja kukulomba chumvi, sina. Wanakuja kukuomba bunga, sina. Wanakuja mama tusaidie kidogo maji ya kunywa. Maji ya kunywa. Nyie hamna mikono ya kwenda kushota pale. Ukiona mtu yuko na imana imana, huyu ni maskini. Kwa maskini. Wakalomba lomba. Mko maskini. Kwanza ukipata watu wakuja kukuomba ni bahati. Wape. Mimi mtu aje kuniomba na nisimpe, maana yake sina kabisa. Lakini ukiwa nayo mpe. Mtu anakuja kukuomba 5,000 za shilingi. Kama huna hata hizo 5,000, mpe hata 1,000 ulio nayo. Just give. Mwambie samahani, sikueneza 5,000 lakini niko na elfu hii. 1,000, kamata 1,000 itakusaidia. The more you give him hiyo 1,000, Mungu ata na wala hata sio hata Mungu atakupa. Donc c'est une loi qui est déjà là. C'est automatique. Wewe tu vile kisi ulitoa moja kwa moja na wewe utapata. Mimi isha nifikia sana sana. Mtu anakuja nampa $10, Haitafika jioni mimi ninapata dola 100. Hii ishanifikia sana sana sana. Mtu anakupigia simu, naomba unitumie $20, namtumia $20. Baada ya wiki moja mimi napata $2,000.
Hapana mara moja, hapana mara mbili. Mtu analia, nifanyie hiki, nifanyie hiki, mimi namfanyia. Baada ya siku chache napata triple ya chenye nilimfanyia. Kuna wakati mmoja nilikuwa hapa, Mungu, pana, nikampa mtu mmoja suti. Sawa? Baada ya mimi kumpatia suti leo, kesho yake nikapata suti tatu. Vous voyez, c'est la loi de multiplication. Mujue kupana watoto, mnasikia vizuri? Mkitaka kuwa matajiri, mjue kupana. Mkitaka kupata, mjue kupana. Basi. Hivi gisa mjue wake kupana, mtakufa mamaskini. Lakini mkijua kupana, mtafanikiwa na Mungu atawasaidia. Hana tobe pantalo yote hana. Pana hata chapeau yenye uko nayo, hata kiatu pana. Utembee miguu kanya tu. Mungu atakupa. Si mnakumbuka hadithi ya ndugu mmoja huyo ambaye aliyepana nyumba yake? Shariti. Akaoa mke wake, akajenga nyumba yake nzuri kama kisi tumejenga hii hapa. Alafu alisikia sauti ilimwambia ndoto, aliota tu ndoto. Ndoto inamwambia hii nyumba umpe mtumishi wangu fulani. Da! Shariti akasema hii ni ndoto au ni chuma ulete hii? Akalala tena, ile ndoto ikaja. Hii nyumba yako ambayo umeisha jengo umemaliza, umpe mtumishi wangu. Akaita mke wake, akaambia mke wake, mke wangu, sauti iko inaniambia kwamba hii nyumba tumpe mtumishi fulani. Mke wake akamwambia haina shida, Mungu ndo amesema, Mungu amesema tumpe hiyo nyumba. Wakaita yule mtumishi, wakamwambia mtumishi wa Mungu, sisi hili tunalifanya kwa sababu Mungu ametuambia tulifanye. Hii nyumba ambayo unaona tumejenga hapa, nyumba nzuri, Mungu ametuambia tukupe. Ule mtumishi akasema, hapana, hapana, nakataa hiyo nyumba. Asema hapana mtumishi, chukua. Mtumishi akasema hapana, unapenda unizi. Hapana pasta, chukua nyumba, Mungu amesema tukupe. Sasa wao pasta, sasa nyinyi mtakaa wapi? Aseme wewe usijali tutakaa wapi. Wewe chukua nyumba. Wakachukua makaratasi yote ya nyumba wakampa. Wakachukua na ufunguo wakampa. Wao yeye akatoka, yeye Shariti na mke wake wakaanza enda kuishi chini ya container, mcontainer. Maisha ya waliokuwa nayo ni ile ya kuvunja vunja majiwe ili kupata gravier. Can you imagine? Wanatiana nyumba mzuri, wanaenda kuishi ndani ya container. Stani simama ndo kae pale. Wanaishi ndani ya container na maisha ya kuvunja vunja majiwe. Lakini wanaendelea kwenda wapi? Kanisani. Kanisani wanawauliza sasa, ilikuwa anasema Mungu alituambia tupande ile nyumba. Na ndio vile tuliipata. Kwa hiyo hatuwezi kataa kitu ambacho Mungu amefanya nini? Ametuambia. La loi de multiplication. Wakati anaendelea kuvunja vunja zile container, mama mmoja hivi tajiri, naye kwenye iko akakosa amani. Mungu akawa anamwambia kamata nusu ya utajiri wako wote upatie yule baba ambaye anavunja vunja majiwe pale. Baada kama ya miezi 6, huyo mama naye akaja pale anakosa amani, na alikuwa mama bilionea. Yani la loi de la multiplication c'est ça. Ule mama akaja akasema, baba, Mungu ameniambia nikupe nusu ya utajiri wangu, nusu. Mama bilionea. Sasa akasema, hapana, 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 usinipe. Akasema Mungu amesema nikupe, twende benki. Wakaenda benki wakasinye sheki. Ndugu Branham anasema ya kwamba hivi Shariti ameshakuwa tribilionea. Tribilionea Shariti. Kwa kupata tu nyumba hii moja amekuwa tribilionea. Mjue kupata. Amen. Sarah Hattie Wright, mnajua habari zake. Yeye alipana tu dola 50. Dola nini? 50. Mungu akaja kupitia ndugu Branham anamwambia kwamba kwa omba chochote utakacho Mungu amesema atakupatia. Kama utaomba milioni ya dola Mungu atakupa. Omba chochote kwa kutoa tu dola 50. Sasa hakuna njia rahisi ya wewe kufanikiwa kama kupanda. Na hiyo ni njia ya watu wote. Uwe Mkristo, uwe mpagani, ukijua kupana utapata. Usipojua kupana hautapata.
Kuna hadithi moja pale China, tajiri wa kwanza China akasema pesa zangu zote ninapana. Watu wakamuuliza, sasa umebaki na nini? Asa nimebaki bure. Pesa zake zote akapatia hizi ma ONG, Red Cross, nini nini, mwende mkawapatie watu huko, mimi nimeamua nipane. Sasa watu sasa umebaki utakula nini? Aseme nitakula tu, lakini nataka nipane pesa zangu. Akapana pesa. Raia yote mzima ya China ikasema hapana, huyu mtu yuko na roho ya kipekee, tumchangie kila raia dola 3 3. Nchi nzima ikamchangia kila mwananchi dola 3 3. Akapata tena pesa mara tatu zaidi ya zile alizozipana. Vous voyez un peu ça. Donc les enfants, c'est toujours comme ça. Kwa hiyo mjue kupanda. Vous devez savoir semer. Mjue kutoa. Ndio njia pekee ya kupata. Na ndio maana mnaonaga mimi baba yenu ninapana sana. Je donne à ceux-là qui me demandent. Mtu akiniomba nampa. Mtu akiniomba nikiwa nayo ninampa. Hata kama sitampa yote aliyoomba, ila sehemu niliyo nayo kidogo ninampa. Kwa nini ninampa? Ni kwa sababu najua ninapompa huyu ninapanda, nitavuna. Nimempa dola 25, anaenda, mimi nitapata dola 1000 bila yeye kujua. Yeye hatajua kama ni, lakini najua nitapata dola 1000 kutoka kwa Mungu, hapana kwake. Huwezi mpatia mtu alafu anatumainia tena na atakupa, hapana. Ni Mungu sasa ndo atafanya nini? Atakulipa. Kwa hiyo ndo hivyo, kwanza leo mjue kwamba la loi de multiplication, the law of multiplication inalala katika kupanda. Na kupanda ni nini? Ni kutoa, ni kusaidia wengine, ndiposa na wewe utapata zaidi ya jinsi ulivyotoa, sababu umepanda lazima uvune. Kwa hiyo ndo hivyo, nafikiri mmeelewa vizuri. Jonas, umeelewa? Uko na swali? Mwanze kupanda. Hivi wewe hii wiki yote ulishapanda nini? Unaona? Haya, hapana kitu hata hiki wiki mzima. Christina, wewe ushapanda nini hii wiki yote? Unaona watu wako wanapanda. Miriam, wewe ushapanda nini? Unaona kule.
Evi nishapana kunyanya.
Ulipanda nyanya. Nyanya ngapi?
Nilipashiaka umwa mama nyanya ya.
Hivyo kisa nimpatie mama nyanya za 1000 francs. Nyanya tena za bure, nyanya mshuma. Sawa? Mungu atamlipa yeye. Sasa Mungu hatakulipa eti kwa namna fulani unayoona wewe. Mungu atakulipa kwa njia nyingine. Yaani nimekuja kugundua hapa duniani iko hivi. Ukiishi na unatenda mema, sawa? Yale mema yote tena atakurudilia wewe. Alafu tena atakurudilia kwa wingi sana. Donc le seul secret dans ce monde, vivez bien avec les hommes, aidez les autres. Saidia watu wengine, ishi vizuri na watu, wasaidie. Yale mambo unayotendea wale watu yatakurudilia tena wewe. Hivi mnaelewa vizuri? Sawa? Mimi hii wiki tu nikiwaambia hela ambazo nimepana, hela ni nyingi sana. Hela tu ambazo nimepana hii wiki. Kwanza leo hii nimepana dola 25. Dola 20 na ngapi? Na tano. Biadu, wewe umepana nini hii wiki?
Wiki nilipana pantalo na kilato.
Alipana pantalo na kiatu. Vile Mungu atamzidishia, atapata ingine pantalo, atapata ingine kiatu. Donc c'est comme ça, il faut savoir semer. Il faut savoir donner. Niliona mama yenu hapa na yeye leo alipana. Alipana unga, alipatia watu wamoja ambao walikuja hapa unga mwingi, akapana na mkaa. Sawa, akapana na ulipana nyingine nini sheri? Akapana na mikeke ya kukauka, akapana na 2000 francs. Mimi nilikuwa naangalia tu jinsi mama yenu yuko anapana. Nilikuwa najipitisha pitisha hapa, lakini niko ninaona. Nikaona kabisa watu wanabeba wanaenda. Vile amepanda. Unaona huko eh? Amefanya nini? Amepanda. Na vile vitu ambavyo mama yenu alipana. So na wale watu walifurahi, wamepewa wakaenda. Lakini mama yenu sasa atapata vingi kuliko vile ambavyo alivyovipana. Kwa hiyo mjue kupana. Mjue kufanya nini? Kupana. Mkijua kupana, Mtafanikiwa katika maisha yenu. Mkikuwa wa kufinya mkono, mtapata taabu bure bure. Ndio hivyo. Haya, kata biadu, tunataka ingia sasa katika maombi.